Wa idha raa tajiru fil manami anna rijlahu qad batarat, ama yule mfanyabiashara, mimi nadhani humu tuko wengi tu tunaofanya biashara, na huenda ikakuijia ndoto kama hii, lakini inaweza isije kama hivi, ikaja inafanana na hii. Mguu usije kuwa umekatika, lakini ukawa umejeruhika au umeng'atwa, sio mpaka ukatike. Wa idha raa tajiru fil manami anna rijlahu qad batarat, ama mfanya biashara anapolala kisha ikamwijia ndoto akaota mguu wake umekatwa au umejeruhiwa au umeng'atwa, fahadha yushiru ila fasadi bidaatihi wa khasaratihi, ndoto hii inabashiri kuharibika kwa bidhaa yake. Kama we ni mfanyabiashara wa nyanya, nyanya zitakuozea. Kama we ni mfanyabiashara wa chakula, chakula kitakuchachia. Na biashara nyingine zinazofanana na hizi. Kuota mguu wako umekatwa, kama wewe ni mfanyabiashara, hii ni dalili ya kuharibika kwa biashara yako, ni dalili ya kupata kwako hasara. Au fukudani shay'un hamun fi hayatika, au unaweza ukakosa kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu mguu ni kiungo muhimu sana. Kama sio kuharibika kwa biashara yako, kama sio kuharibika kwa bidhaa yako, basi yawezekana ukakosa kitu muhimu sana katika maisha yako wewe, kama ambavyo mguu ni kitu muhimu. Mguu ndio unaokuwezesha wewe kufanya harakati za kimaisha kutoka hapa na kwenda pale. Mguu unakufanya wewe upate mafanikio makubwa sana katika maisha haya. Sasa unapodhurika ule mguu, yani ina maana kwamba wewe utapata hasara, utaharibikiwa bidhaa, utaharibikiwa biashara, au unaweza ukakosa kitu muhimu sana katika maisha yako ya dunia. Wakati mwingine unaweza kumkosa mpaka mkeo au mumeo, si kitu muhimu. Unaweza ukamkosa mwanao, kwa sababu mwana ni kitu muhimu.